Habari za saizi pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Leo nakuletea somo jipya, somo lingine la namna kutumia Microsoft Database au kwa jina lingine tunaita Microsoft Access. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe channel yetu, pia utashare masomo yetu mengine. Kabla hujaendelea na somo hili, unatakiwa ufuatilie masomo yaliyopita kama Introduction to Computer, Introduction to Microsoft Office, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavitumia huko tayari vinatumika kule. Kwa kama tayari una knowledge iliyopita hiyo haina shida, endelea kunifuatilia. Hatua ya kwanza utabonyeza start button hapa na utaisearch, utaandika Access. Itakuja hapa Access, mimi natumia Access 2013. Baada ya hapo tunaifungua. Sasa unapokuwa na click kwa mara ya kwanza na kuletea interface kama unavyoona hapa. Ya kwanza sema hii custom web app, manake hiyo database kama unataka kuitumia kwa ajili ya web ndio utaingia hapa, maana itakuhitaji uingize jina la hiyo database na utaweka ile web location yako, maana hapa tunazungumzia utaweka ile IP address yako, na ili ifanye kazi vizuri lazima uwe na network connection. Nafikiri umeshanielewa vizuri hapo. Sasa tutengeneze hii normal ya kawaida kwa sababu nadhani hii zinafanana, isipokuwa hii utakuwa unatengeneza lakini unakuwa na connect mtandaoni, lakini hii tuendelee ya kawaida ambayo ni local, ambayo utatengeneza kwenye mashine yako kawaida. Gonga hapo, utaandika database name, labda tuite hiyo database tuite shule. Baada ya kuita shule utagonga create, lakini kabla ya create utatafuta location ambayo kwa database yako ikakae. Mimi nitaenda nitaipeka kwenye desktop, nitapiga okay, nitaenda create. Baada ya create itakuwa imetoka kama hivyo. Kikawaida inapokuwa inafungua mara ya kwanza itatoka table ya number 1, ambayo table tunataka tuingize zile table. Kumbuka database yenyewe inatunza taarifa zake zote kwenye table, kwamba hatuchanganyi taarifa zote sehemu moja kama ilivyokuwa kwenye Excel. Hapa tunatanza kila sehemu, kila taarifa inakuwa table. Kwa mfano, kwa hii database inaitwa shule, nitaweka table ya kwanza. Hii table tuwe kama table 1, kama unavyoigonga hapa, uta option, ukiright click utabonyeza hapa sehemu imeandikwa design view. Ukibonyeza design view utaandika table utaita, labda tuite kwenye shule tuna table inaitwa wanafunzi. Wanafunzi. Tukipiga okay, tunaona imebadilika hapo, imeandika nini wanafunzi. Baada hapo kwenye wanafunzi tunaingiza taarifa zipi? Hapa tuandike, hapa kuna kitu kinaitwa registration number, maana kile namba yake ya usajili. Kumbuka hapa ni kwenye design view, kwamba sio kule kwenye unavyoona kawaida, ni huko kwenye tuna design kwa tunataka tutengeneze nini zile column. Kwa wale waliosoma Microsoft na waliosoma MySQL database wanaelewa kwamba tunatengeneza zile field zile au zile column. Kwa column ya kwanza ni ile column ambayo inabeba ile registration number mwanafunzi. Kwa hiyo tutaita reg number ambayo tutaita ni number auto. Unaweza ukaweka auto ukaweka namba za kawaida kama maana namba za kawaida mtu ana define mwenyewe, ila zile auto, maana ile auto number zinakuwa zinaongezewa kulingana na mwanafunzi anapokuwa anaingizwa. Vile vile reg number ni ukiona hapo unaona hiki kifunguo maana ni primary key. Kwa hiyo unaweza ukatoa ukaiondoa isiwe primary key, ila utaka useti kama ni primary key utapiga uta option hapo utapiga okay. Maana primary key ni nini? Kwamba itakuwa ni unique, kwamba hakuna namba itakayojirudia kwa wanafunzi, hamna namba moja itakayotoka kwa wanafunzi tofauti tofauti. Kama namba moja ni kwa mwanafunzi mmoja tu. Kinachofuata hapa sawa, reg number kuja hapa jina la kwanza, jina la kwanza, jina la kwanza ambako utasema ni short text au long text, tuseme tu long text, kwamba mtu anaweza kuwa na jina refu analotaka. Lakini ukija hapa chini hapa ukija format, hatu twende tuweke long text au tukisema short text, make short text yenyewe inaanzia maneno kuanzia moja, yani zile characters zinafika mwisho 250, 255 kama unavyoona hapa. Kama unavyoona hapa 255, hiyo ni short text. Na long text maana jina itakuwa refu kwa kadri litavyokuwa linaingia. Kwa hiyo long text maana yake nini? Kwamba ile text itakuwa inatunuka kulingana na jinsi idadi ya herufi zinavyoingia. Kwa hiyo sisi long text, alafu jina la kati na vile nao tuite long text, alafu jina la mwisho Na wenyewe nao tuite long text. Alafu tuje jinsia. Sasa kwa jinsia hapa mara nyingi nataka unaweka hapa, unaweza kuchagua. Kwa mfano hapo umeweka short text, lakini sasa field zake zinakuwa 200 ngapi? 55. Kwa mfano mkitaka bado jinsia uweke labda herufi tu, kwa mfano M kwa wavulana alafu na F kwa wasichana, au MS kwa wasichana na MV kwa mvulana. Kwa mfano hapo MS maana ni tarakimu mbili. Kwa hiyo mimi nitafuta kwenye 255 dakika mbili. Nikipiga mbili maana itakuwa iko tayari hapo kama ilivyo. Maana ukirudi hapo kuja kucheck tunaona inasoma tarakimu zake ni ngapi? Mbili. Kingine labda tuishie tu hapo. Labda tuje kitu kingine, labda tuweke namba ya simu. Simu. Namba ya simu ukiona hapo imekuja imegonga text, sasa utabadilisha, utaweka labda namba. Namba kama kawaida, nadhani ni namba tu. Na hizi format nyingine kwa format vitu mbalimbali unavyovitaka. Kwa mfano, unaweza kuchagua aina ya namba hapa. Kwamba hiyo namba uliyoselect hapo juu, je, ni format gani, iwe ni currency, euro au nini. Kwa utachagua kama unavyohitaji wewe mwenyewe. Vitu viko vingi. Sawa? Sasa baada ya kuwa umeweza kuingiza hizo nani zile column zile title zake zile za column juu, uta option uta save. Kisha save utakuja hapa, baada ya kwenye design utaenda open. Ukisha open utaona inakuja hapa table yako, jina la registration number, jina la kwanza, la kati, la mwisho, jinsia. Kwa mfano tuende hapa tuweke Mariam. Mbona namba moja imekuja automatic. Jina la katikati, Mariam Daudi Samuel. Jinsia tukiweka MS lakini ni msichana. Ukiona ukiongezea herufi zile haziongezeki. Hata ukiandika hapa haziongezeki kwa sababu nini? Tumeweka jinsia zile. Kumbuka kwetu tuna design mara moja, ukifuatia mwanzo tuliweka size ziwe mbili. Kwa tarakimu mbili tu, herufi mbili. Sawa? Namba ya simu utaweka labda 07888809, hizo namba. Vile vile kwenye kudesign kuweza ukaweka ukaifanya ni namba ziwe fupi, kwamba baba zingie tarakimu 10 tu unavyotaka kwenye kusize chini kule. Kwa hiyo ndio table ya nini? Ya wanafunzi. Labda tuongeze table nyingine, table labda nyingine, utakuja hapa create, utakuja table. Kisha table utaona imejiandika hapa table 1. Hiyo table kisha kuja labda andika save kwanza. Ukishaandika table unaandika nini? Tuandike walimu. Sawa? Mbona database ni ya shule, kwa hiyo nataka ni walimu. Ukipiga okay, sawa, utaona kwenye walimu utaenda kwenye design view. Ukifika kwenye design view, sawa, utasema teacher ID ya mwalimu. Tuseme labda tuseme serial number. Sawa? Labda na yenyewe nayo hiyo auto hivyo hivyo iache. Sawa? Tukija hapa labda jina la kwanza. Tukifika hapa tunatia nini? Labda long text. Alafu nakuja jina la pili, jina la kati nao tutaweka ni long text. Alafu jina la mwisho na yenyewe nayo itakuwa ni long text. Tutakuja jinsia, tutakuja ni short text, kitu tusema labda tunaweka tuweke labda moja, kwamba yenyewe itakuwa inapokea M, kwamba M na F, M kwa mwanaume, F kwa mwanamke. Hapa tuje tena hapa phone, simu, tuweke simu. Tukifika hapa kwenye simu hapa, labda kumbuka hii text yenyewe ina sifa moja, inapokea namba na maneno, lakini ukichukua namba haiwezi kupokea maneno. Hiyo ndio uzingatie hivyo. Kwa kuwa namba ya simu labda unataka uingize alama za jumlisha, Alama kujumlisha 255 na kadhalika. Wachukua short text, alafu kwenye short text utahesabu zile namba zinakuwa ziko ngapi, labda ziko 10 na ngapi, 10 na 13 tuseme. Kwa utasema hapa ni 10 na ngapi, 13. Kwa maana namba ya simu itakuwa imelimiti hivyo. Baada ya hapo uta option uta save, utaiclick kwenye hii table yenyewe uta save. Baada hapo utakuja kwenye nini? Utakuja kwenye open. Utaona zinakuja hapa jina la walimu, utakuwa unajaza kama kawaida. Kwenye jinsia hapo umeona utakuwa unaweka herufi moja tu, huwezi kuongeza zaidi ya hapo. Kama unavyoona huwezi kuongeza zaidi ya hapo. Na kwenye simu tuweka 13. Utaona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Umeona ukishaongeza nyingine haziongezeki, imefix imebana hapo hapo hapo. Vile vile kwenye majina hapa unapokuwa unaingiza yanaingia tu, kwa sababu tulisema nini ni long text, itapokea tu. Sawa. Kwa type zilikuwa zinaseviwa hapa. Kwa hiyo table ya pili, nadhani kwa upande wa table tumeshaelewana. Asante kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kama usha subscribe channel yetu basi like video yetu pamoja na kushare kwa watu wengine wanahitaji masomo haya. Asante kwa kunisikiliza. Mchana mwema.